Mechi ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, mechi ambayo ilitamatika kwa sare ya bila kufungana kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Maulidi Kitenge anasema ilikuwa mechi dume sana. Yanga bila mpira walikuwa na press na idadi ya wachezaji wengi wakiwa kwenye maumbo mbalimbali. Umbo la kwanza ni 451, umbo la pili 442 na umbo la tatu ni 362. Katika maumbo yote hayo, Young Africans kazi kubwa ilikuwa ni kuplace kwa nidhamu, kujitahidi kuhakikisha wachezaji wa Mamelodi Sundowns wasipate nafasi huru, hasa kwenye sanduku la pili na la tatu, kureact haraka kwenye kila tendo muhimu. Mamelodi Sundowns wakiwa na mpira in possession walifanikiwa vitu hivi. Walikuwa wanataka Young Africans icheze kwenye tempo yao taratibu, hasa kuanzia nyuma, ambapo walikuwa wanatengeneza umbo la 1 plus 2 plus 2. Yaani Williams alikuwa anaanzisha players wa Mamelodi Sundowns taratibu kwenda kwa mabeki wakati na viungo Mokoena na Allende. Mpira ukitoka kwenye umbo la kujenga mashambulizi la 1 plus 2, walijitahidi kupiga pasi sahihi za kwenda mbele kwenye sanduku la mwisho. Mamelodi Sundowns wakiwa na mpira kwenye umbo la 2-2-3-3 walishindwa kujibu maswali ya Young Africans ambayo ilikuwa ina press zaidi kwenye 4-5-1 na 4-4-2, lakini pia 3-6-1, kwa sababu Young Africans walikuwa wanafaidika na kitendo cha Mamelodi Sundowns kuanzisha players taratibu kwenye build-ups zao hizi ili wasaidia Young Africans kutengeneza mistari mitatu yenye uwiano sawa na kupress na kujipanga vizuri ili kureact kwenye mashambulizi ya Mamelodi. Mamelodi wakiwa kwenye umbo la kushambulia la 2-2, kwa maana ya 2 by 2, licha ya kufaidika na Allende na Mokoena kama namba sita wawili kwenye kuzipeleka plays za Mamelodi Sundowns kwa Young Africa, walijitahidi sana kupunguza mchezo mingi tena zile hatari nyingi za, kwa sababu walizuia kwa umoja ili kwenye lile umbo la 2-2-3-3 yule kipa Mamelodi Sundowns Williams, yeye ndio aliyekuwa mchezaji muhimu kwenye kuitembeza ile laini ya kuanzisha mashambulizi, kwa sababu anaitembeza timu kwa sababu ya uwezo wa kupasia mpira kwenye nafasi ngumu na rahisi. Binafsi nimeenjoy vita ya 2-2 na 3-3 attacking ya Mamelodi Sundowns dhidi ya pressing Young Africans ya 4-5-1 na 3-6-1. Mamelodi Sundowns jana walifungwa na Al Ahly. Hii ni Young Africans ambayo ilitafuta hatua ya nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mechi imebakisha dakika 90. Mechi ilikuwa ni 180 na sasa zimesalia dakika 90 pekee za kule Pretoria, Afrika Kusini, ambazo zitakwenda kuamua hatima ya Yanga kwenda kucheza nusu fainali au Mamelodi Sundowns kwenda kucheza hatua ya nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Young Africans anaungana miongoni mwa zile timu ambazo hazijafungwa kwenye mchezo wa raundi ya kwanza ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini isivyo bahati wekundu wa Msimbazi wao walipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya mabingwa watetezi Al Ahly. Walikuwa wanataka Young Africans icheze kwenye tempo yao taratibu, hasa kuanzia nyuma, ambapo walikuwa wanatengeneza umbo la 1 plus 2 plus 2. Yaani Williams alikuwa anaanzisha players wa Mamelodi Sundowns taratibu kwenda kwa mabeki wakati na viungo Mokoena na Allende. Mpira ukitoka kwenye umbo la kujenga mashambulizi la 1 plus 2, walijitahidi kupiga pasi sahihi za kwenda mbele kwenye sanduku la mwisho. Mamelodi Sundowns wakiwa na mpira kwenye umbo la 2-2-3-3 walishindwa kujibu maswali ya Young Africans ambayo ilikuwa ina press zaidi kwenye 4-5-1 na 4-4-2, lakini pia 3-6-1, kwa sababu Young Africans walikuwa wanafaidika na kitendo cha Mamelodi Sundowns kuanzisha players taratibu kwenye build-ups zao hizi ili wasaidia Young Africans kutengeneza mistari mitatu yenye uwiano sawa na kupress na kujipanga vizuri ili kureact kwenye mashambulizi ya Mamelodi. Mamelodi wakiwa kwenye umbo la kushambulia la 2-2, kwa maana ya 2 by 2, licha ya kufaidika na Allende na Mokoena kama namba sita wawili kwenye kuzipeleka plays za Mamelodi Sundowns kwa Young Africa, walijitahidi sana kupunguza mchezo mingi tena zile hatari nyingi za, kwa sababu walizuia kwa umoja ili kwenye lile umbo la 2-2-3-3 yule kipa Mamelodi Sundowns Williams, yeye ndio aliyekuwa mchezaji muhimu kwenye kuitembeza ile laini ya kuanzisha mashambulizi, kwa sababu anaitembeza timu Kwa sababu ya uwezo wa kupasia mpira kwenye nafasi ngumu na rahisi. Binafsi nimeenjoy vita ya 2-2 na 3-3 attacking ya Mamelodi Sundowns dhidi ya pressing Young Africans ya 4-5-1 na 3-6-1. Mamelodi Sundowns jana walifungwa na Al Ahly. Hii ni Young Africans ambayo ilitafuta hatua ya nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mechi imebakisha dakika 90. Mechi ilikuwa ni 180 na sasa zimesalia dakika 90 pekee za kule Pretoria, Afrika Kusini, ambazo zitakwenda kuamua hatima ya Yanga kwenda kucheza nusu fainali au Mamelodi Sundowns kwenda kucheza hatua ya nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Young Africans anaungana miongoni mwa zile timu ambazo hazijafungwa kwenye mchezo wa raundi ya kwanza ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini isivyo bahati wekundu wa Msimbazi wao walipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya mabingwa watetezi Al Ahly.